ORODHA YA MASWALI 10 KWA FUNDI KABLA YA KAZI. Hii orodha inayozungumzia maswali 10 inayotakiwa umuulize fundi kabla hujampa kazi. Zaidi zaidi yule fundi akiwa ni mgeni naye hujawahi kufanya naye kazi, hujui uwezo wake wa kazi. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maswali ya jinsi ya kuweza kumchunguza huo uwezo wake. Basi usisahau kusubscribe, itatokea alama ya kengele hapo chini, utaibonyeza kisha utakuwa umesha ruhusu kuweza kupokea taarifa zangu kila ninapoposti video zinazoelimisha kuhusiana na ujenzi wa nyumba. Moja, ushawahi kujenga nyumba yenye muundo huu? Mfano, ile nyumba inayotaka kujengwa ni ya bati la kuficha. Kwa hiyo lazima muulize, ushawahi kujenga nyumba yenye muundo huu hapo kabla? Yaani kabla hiyo nyumba unayompatia wewe, kabla ya kazi yako. Na ni kwa nini utamuuliza hivyo? Lengo kuthibitisha uzoefu maalum. Mombe akuonyeshe picha za miradi hiyo au namba za simu za wamiliki. Mbili, hapo kwenye ramani unawezaje kunitofautishia foundation level na finishing floor level? Lengo kupima kama anajua kusoma michoro. Fundi asiyejua haya atajenga nyumba fupi au inayopitisha maji ya mvua ndani. Tatu, uzoefu wako ni sehemu gani kwenye ramani hii unaona ni ngumu zaidi kiufundi? Lengo kupima uwezo wake wa kutambua changamoto mapema. Fundi mzuri atakwambia hapa kwenye beam au kona fulani tutahitaji umakini zaidi. Nne, ni vifaa gani vya kitaalamu unavyo na vipi nitahitaji kukukodia? Lengo, fundi mwenye level, mashine, plumb bob na vibrator ataonyesha kuwa anajali ubora. Ukisikia anatumia chupa za maji kupima level, shtuka, huyo fundi ni tapeli. Mbona anajifanya analeta saizi kisasa wanaanza kutumia chupa za maji kupima level, hiyo haipo hiyo. Sita, unapangaje kuzuia unyevu dampness usipande juu kwenye ukuta? Lengo la hili swali ni kuthibitisha kama anajua matumizi sahihi ya DPC ambao ni kirefu chake ni damp proof course na ufungaji wa nailoni chini ya slabu. Saba, una mafundi wasaidizi wangapi wa kudumu na unawalipaje? Lengo kujua uwezo wake wa kuongoza timu. Mafundi wanaobadilisha vibarua kila siku mara nyingi hufanya kazi chini ya kiwango, kwa maana wale wanakuwa hawana fundi permanent, hawana fundi wa kudumu wa moja kwa moja. Kwa hiyo kila siku wanakuwa kama wapo kwenye majaribio vile. Nane, ikitokea tumekagua ukuta na tukakuta una mshazali au kwa lugha nyingine wanasema umepinda, nini kitafuata? Lengo la hili swali ni kupima uwajibikaji. Fundi anayejiamini atasema nitabomoa na kujenga upya kwa gharama zangu. Tisa, hatua zipi za kazi tutakazozitumia kama kigezo cha mimi kukulipa pesa zako? Lengo la swali ni kuepuka kulipa hela yote kabla ya kazi kuisha. Malipo yawe kwa hatua, mfano ukimaliza msingi, ukifika lenta, au kila ukubwa wa kazi uliofanya kuanzia asubuhi mpaka jioni unalipa kutokana na thamani yake. Hivi ni ile mifumo tu ambayo inatakiwa muitumie wakati wa makubaliano yenu. Swali la kumuuliza la 10 na hili ni la mwisho. Naweza kwenda kuona nyumba mbili ulizokamilisha hivi karibuni na kuzungumza na wamiliki? Lengo la hili swali, hii ndiyo bima kubwa. Fundi mwaminifu atakupeleka kwa furaha. Mwenye kigugumizi achana naye. Mwenye kigugumizi achana naye. Haya ni baadhi ya maswali 10 muhimu ambayo nimeweza kuletea ili uweze kumtambua fundi mwenye uwezo, mwenye vigezo, mwenye hizo sifa. Kama atakuwa na hizi sifa na vigezo na uwezo kama huu, basi huo ni fundi anayefaa. Kama ataweza kujibu maswali kwa usahihi na kwa mpangilio mzuri, basi usisahau kuwasiliana na mimi kwa ajili ya kupata Ramani bora ya nyumba za aina zote. Pia tunajenga nyumba za aina zote, tunapaua nyumba za aina zote. Hatujaishia hapo, tutapiga plaster nyumba yako, tunakufungia gypsum board, yani tunapiga bundling na kufunga gypsum board, tutaiskim na kupaka rangi, na mwisho tutamaliza kwa kujenga tiles.